Inaitwa Toka Zamani TV. Karibu sana, karibu tena. Kumbuka kubonyeza subscribe ili kuwa karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea, lakini usisahau kubonyeza kikengele hapo pembeni ili twende sawa. Mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbalo ameanza harakati za kuhakikisha elimu inayotolewa bure katika shule za serikali inakuwa bora. Akizungumza katika mikutano ya hadhara aliyoifanya katika ziara yake ya kwanza mara baada ya kuapishwa kwa mbunge, Dr. Ndumbalo amesema tayari kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 kimetengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu katika manispaa ya Songea.
Kupambana na kupata fedha milioni 545. Hizo fedha zimeshaingia kwenye akaunti ya manispaa kwa ajili ya kusaidia shule zetu za msingi na sekondari. Hizo fedha tutatumia kukarabati shule za msingi na kukamilisha maabara kwa shule za sekondari zile ambazo hazina maabara.
Katika ziara hiyo ya maeneo mbalimbali ya manispaa ya Songea yakiwemo kijiji cha Mwenge Mshindo, Mji Mwema na kata ya Lisaboni, kero iliyojirudia mara kwa mara katika maswali ya wananchi ni suala la bei ya mbolea.
Yote umeyafanya ni mazuri, lakini kwenye mbolea hatutendei haki. Sababu yake tumetangaziwa kwamba TPC inakuja magari 25 ya mbolea, mtanunua shilingi 41. Tukaenda, mimi mwenyewe nikaenda mguu kwa mguu mpaka TPC. Nakuja pale naambiwa mbolea 50,000, lakini sipati. Wamekuja kupata wenye vitambi na wafanyabiashara. Mimi kapuku mahindi yangu mpaka leo sijatia mbolea, uwezo wa mbolea kununua 60,000 sina. Je, tunatendea haki wakulima?
Mbolea kwa mkoa wa Ruvuma kwetu sisi tunaolima kwa kilimo cha kawaida inatupa tabu kuhusiana na bei. Utakuta bei imeko chini, baadaye unakuta iko hapa, baadaye iko hapa. Ombi langu kuu kuwa kwamba iwezekanavyo kwamba tunaomba tupelekee ombi letu hilo kwa mkuu wa nchi kwamba ingalao mbolea hiyo iwe bei inayojulikana moja.
Na hapa mbunge Dr. Damas Ndumbalo anatolea ufafanuzi suala hilo.
Hivi sasa mbolea inaagizwa na serikali kwa pamoja na kwa wingi, wataalamu wanaita bulk procurement. Kwa hiyo ukiagiza kwa wingi, inapokuja kwenye meli moja ile inakuwa na bei elekezi. Kwa hiyo serikali iliagiza mbolea nyingi na ikaweka bei elekezi. Msimu huu nchi nzima watu wamelima zaidi, kwa hiyo mahitaji ya mbolea yakawa yameongezeka kuliko serikali ilivyotarajia. Ikabidi serikali irudi iagize tena. Iliporudi kuagiza tena katika soko la dunia, akakuta bei ya mbolea imepanda juu. Serikali ikajiuliza, tuache au tuchukue? Busara ikapelekea lazima tuchukue. Kwa kuwa ile mbolea imenunuliwa kule soko la dunia kwa bei juu, lazima hapa napo itauzwa kwa bei juu.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia kwetu. Usisahau kutufuata Facebook na kulike page yetu ya Toka Zamani TV, bila kusahau Instagram Toka Zamani _TV na Twitter ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, nasema bye bye.